Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu inakuletea makala ya Rais.
Our standpoint is, how do we do it better next time?
Kati ya Julai 14 na Julai 18 mwaka 2015, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amefanya ziara ya kikazi mjini Geneva nchini Uswisi, ambako pamoja na mambo mengine ameendesha jopo la watu mashuhuri walioteuliwa na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Mheshimiwa Ban Ki-moon kwa ajili ya kutafuta njia za kukabiliana na majanga ya kiafya ukiwemo ugonjwa wa Ebola uliosababisha vifo vya watu zaidi ya 11,000 katika nchi tatu za Afrika Magharibi.
And therefore, we are now being asked to come up with proposals on how can the world respond better in the event of another crisis.
Julai 15 mwaka 2015, Rais Kikwete ameongoza vikao vya jopo hilo ambalo kazi yake imeungwa mkono na nchi 21 ambazo zilichangia mapambano dhidi ya ugonjwa wa Ebola. Miongoni mwa mikutano ambayo Rais Kikwete ameiongoza katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa UN mjini Geneva ni pamoja na yeye na wanajopo wenzake kutoa maelezo kuhusu maendeleo ya kazi yao kwa nchi ambazo zilichangia mapambano dhidi ya ugonjwa wa Ebola katika nchi za Guinea, Liberia na Sierra Leone. Nchi hizo ambazo zimeonyesha kuunga mkono kazi ya jopo hili katika mkutano huu ni Venezuela, Umoja wa Ulaya, Uholanzi, Finland, Shirikisho la Russia, Norway na China. Nchi nyingine ni Ubelgiji, India, Ujerumani, Marekani, Uswisi, Canada, Brazil, Denmark, Uingereza, Israel, Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB, Umoja wa Afrika, Benki ya Dunia, Jamhuri ya Korea na Japan.
Well, we are the high level panel.
Pamoja na kwamba wajibu mkuu wa jopo hili sio kuchunguza ugonjwa wa Ebola na madhara yake, bado ugonjwa huo ni msingi mkuu wa kazi ya jopo hilo ambalo wajibu wake ni kutumia uzoefu wa Ebola kutoa mapendekezo ya jinsi dunia inavyoweza kukabiliana na majanga ya magonjwa ya milipuko katika siku zijazo. Ugonjwa wa Ebola ambao ulilipuka katika nchi tatu za Afrika Magharibi mwishoni mwa mwaka 2013 mpaka sasa umeua watu 11,000 katika nchi hizo na kusababisha mshtuko mkubwa duniani. Hiyo ilikuwa mara 24 kwa ugonjwa huo kulipuka barani Afrika tokea ulipolipuka kwa mara ya kwanza mwaka 1976, miaka 40 iliyopita katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, wakati huo ikiitwa Zaire. Hata hivyo, katika milipuko ya kwanza 23, ugonjwa huo uliua watu wachache zaidi kuliko mlipuko wa 24. Jopo hilo limeambiwa kuwa tofauti na matarajio ya dunia kuwa ugonjwa huo ulikuwa unamalizika katika nchi hizo, hasa Liberia, umeanza kupata kasi tena na nchi hizo tatu zinakisiwa kuwa na wagonjwa karibu 70. Jopo hilo lenye wajumbe 6 liliteuliwa mwezi Aprili mwaka huu 2015 na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Mheshimiwa Ban Ki-moon na kufanya vikao vyake vya mwanzo Mei mwaka huu katika makao makuu ya UN mjini New York, Marekani. Mbali na kukutana na nchi zilizochangia mapambano dhidi ya Ebola, Rais Kikwete na jopo lake wamepata nafasi ya kumsikiliza aliyekuwa mkurugenzi wa Shirika la Afya Duniani WHO katika kanda ya Afrika wakati ugonjwa huo ulipolipuka, Dr. Luis Gomes Sambo wa Angola, ambaye amewaeleza wajumbe historia ya ofisi ya kanda hiyo iliyoko mjini Brazzaville, Jamhuri ya Kongo, katika kukabiliana na ugonjwa huo. Aidha, wajumbe wa jopo hilo wamemsikiliza mkurugenzi mpya wa kanda Dr. Matshidiso Rebecca Moeti ambaye amezungumza kwa njia ya mkutano mtandao, yani teleconference, kutoka mjini Brazzaville. Dr. Moeti alianza kazi yake Januari mosi mwaka 2015. Vile vile wajumbe wa jopo hili wamesikiliza jitihada za Jamhuri ya Rwanda kukabiliana na magonjwa ya milipuko kupitia waziri wa afya wa nchi hiyo Agnes Binagwaho, ambaye naye amezungumza kwa njia ya mkutano mtandao.
kutoka Kigali, Rwanda. Nje ya vikao hivyo, Rais Kikwete amekutana na kufanya mazungumzo na Katibu Mkuu mstaafu wa Umoja wa Mataifa Mheshimiwa Kofi Annan. Katika mkutano huo kwenye hoteli ya Intercontinental, viongozi hao wawili wamezungumzia masuala mbalimbali ya kimataifa ikiwemo hali ya Burundi. Rais pia amekutana na kufanya mazungumzo na mtendaji mkuu wa kituo cha South Center ambacho kina makao yake mjini Geneva, Dr. Martin Koch. Kituo hicho kilianzishwa chini ya uongozi wa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa nia ya utekelezaji wa ripoti ya kamisheni ya nchi zinazoendelea, yani South South Commission, ambayo iliongozwa na Mwalimu. Mbali na kufanya mazungumzo hayo akiwa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa UN mjini Geneva, Rais Kikwete amekutana na mabalozi wa Afrika katika Umoja wa Mataifa na kutoa ufafanuzi juu ya kazi inayofanywa na jopo lake katika kutafuta suluhisho la kukabiliana na majanga ya kiafya, hususan ugonjwa wa Ebola ambao ungali unagharimu maisha ya watu Afrika Magharibi. Aidha, amezungumzia jinsi Tanzania na Afrika Mashariki zinavyotoa mchango wake katika kutatua migogoro ya kisiasa nchini Burundi na Sudani Kusini, akisema juhudi hizo zinaendelea na kwamba ni matumaini yake kuwa zitafanikiwa kupitia mazungumzo ambayo yanaendelea. Rais Kikwete pia ametoa wito kwa mabalozi hawa kuongeza jitihada za kutafuta na kuzielekeza Afrika fursa mbalimbali zenye manufaa katika maendeleo ya bara la Afrika ambalo uchumi wake umetajwa kwa uchumi unaokuwa vizuri duniani kwa sasa.
You are our negotiators. You need to do it well.
Nyie ndio wasemaji wetu huku, mnatakiwa kuifanya kazi hiyo vizuri.
Use all your skills and acumen to ensure that Africa gets a good deal.
Mpo hapa mabalozi, wanadiplomasia na wenye ujuzi mbalimbali. Tumieni ujuzi wenu huo kuhakikisha Afrika inapata manufaa makubwa.
The world is very cruel. Nobody is going to speak on your behalf. If you don't speak for yourself, nobody will.
Dunia hii ni ya ushindani mkubwa. Kama mtapigania maslahi ya nchi zenu, hakuna atakayefanya hivyo.
Close coordination, close support to each other.
Kila mtu anavutia kwake. Kwa hiyo kwanza muwe mnasaidiana na mnashirikiana miongoni mwenu.
Articulate Africa's interest.
Yasemeni maslahi ya Afrika, na mkifanya hivyo pengine watawasikiliza.
You do that, probably the South Sudan,
Pamoja na kuzungumza na mabalozi wa Afrika wanaowakilisha nchi zao katika Umoja wa Mataifa hapa Geneva, Rais Kikwete pia amekutana na mabalozi kutoka nchi mbalimbali duniani ambazo zinachangia katika juhudi za kukabiliana na ugonjwa wa Ebola na kueleza kazi ambayo jopo lake limekabidhiwa na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Mheshimiwa Ban Ki-moon.
which he called upon to propose recommendations to strengthen national and international systems to prevent and respond effectively to future health crises, taking into account lessons learned from the Ebola response.
Tumepewa kazi ya kupendekeza maoni yetu, kuimarisha mifumo ya kitaifa na kimataifa, kuzuia kwa uhakika majanga ya kiafya yajayo, huku tukichukua mafunzo tuliyopata kwa yaliyotokea katika janga la ugonjwa wa Ebola.
The panel is holding its second meeting here in Geneva. Over the course of the week, the panel has met extensively with representatives of WHO.
Kamati yetu inafanya mkutano wa pili hapa Geneva nchini Uswisi kwa muda wa wiki hii.
We also met with many members of many member states
Kamati hii imekutana na kujadiliana na wawakilishi kutoka Shirika la Afya Duniani.
who contributed significantly to the Ebola response to learn from their experiences and discuss with them.
Pia tumekutana na nchi wanachama ambao zimechangia katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa Ebola kwa kupata uzoefu wao na kujadiliana nao.
The panel has sought to examine key issues, health crisis in greater detail.
Kamati pia imeangalia mambo muhimu yanayohusiana na majanga kwa undani zaidi.
As part of this, the panel has had a number of briefings from Director General of WHO, as well as several other WHO representatives, the current and former directors, deputy directors of the African Regional Office of the WHO,
Kutokana na hili jopo lililopata taarifa kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa Shirika la Afya Duniani WHO na wawakilishi wengine wa WHO, wakurugenzi wa zamani na wa sasa wa Shirika la Afya Duniani wanaofanya kazi barani Afrika, mwakilishi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa katika masuala ya ugonjwa wa Ebola na rais wa mpito wa MSF.
the Secretary General's Special Representative on Ebola, the interim president of MSF, Médecins Sans Frontières, representatives of Gavi, UNAIDS, the Global Fund for AIDS, Tuberculosis and Malaria.
Aidha, Rais Jakaya Kikwete amezungumzia mambo yaliyojadiliwa katika vikao vilivyofanyika hapa Geneva, Uswisi.
During the course of the meeting, a broad range of issues have been raised by the experts, including strengthening national health systems,
Wakati wote wa mikutano yetu, mambo mengi yamejitokeza, yakiwemo kuimarisha mifumo ya makazi, kuwepo na utafiti na tahadhari, mahitaji ya takwimu na uwepo wake.
surveillance and early warning systems, data requirements and availability. We looked at the global health governance architecture, including mechanisms and triggers for information sharing and sounding the alert, mobilizing financial resources, research and development of vaccines and medicines, which should be made available, affordable, should be made Available, but also affordable.
Tumeangalia masuala ya utawala wa afya na ufundi wake, kuangalia namna ya kuweka mifumo ya kushirikiana na kupeana taarifa, jinsi ya kupata fedha za kugharimia kazi hii, Utafiti juu ya chanjo na tiba ambazo zinapaswa kupatikana na kwa gharama nafuu.
We looked at issues of quarantine and border policies,
Pia tumeangalia masuala ya sera na karantini za vizuizi na vizuizi, na tumeangalia pia juu za kuchukua hatua mapema na uratibu wake.
the coordination of the response efforts, global leadership and roles, and responsibilities of different entities. The panel is still in the early stages of its review and is in the process of gathering information on these and many other issues.
Jopo bado lipo katika hatua za awali za kupitia na kupata taarifa juu ya mambo haya na pengine mengi.
Well, the panel will continue to provide regular briefings on its work.
Pia jopo hili linaendelea kutoa taarifa mbalimbali juu ya kazi zake.
From Geneva, we'll move on to the three countries, get the first-hand impression of what transpired, and impression, how things managed.
Tukitoka hapa Geneva, tutakwenda katika nchi zile tatu zilizokumbwa na ugonjwa wa Ebola kwa kiasi kikubwa, ili tuweze kujionea kwa macho juu ya nini tunakifanya, kazi na hali halisi.
Well, the panel's continued program of work will include upcoming mission to the most affected countries and further consultations with member states in New York in September, followed by a drafting phase during the autumn.
Na pia tunazungumza kwa kina nchi husika huko mjini New York mwezi Septemba, na haya yote yatafuatiwa na ripoti tutakayomwandikia Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa na kuiwasilisha mwezi Disemba mwaka huu 2015.
The final report will be provided to the Secretary General in December this year. Well, thank you for listening to this update of the panel's ongoing work. I'd like to reiterate that the panel is very much in a listening phase at the moment. We will be glad to receive your support in providing your written comments and questions to our secretariat as previously specified.
Katika mkutano huu, baadhi ya mabalozi hawa wameelezea matumaini yao na kulitakia kila la heri jopo hilo katika jukumu hilo zito na muhimu katika dunia.
I think from the UK's point of view, this panel is obviously an essential part of our response to the health crisis.
Katika hatua nyingine, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ametembelea makao makuu ya shirika la wakimbizi duniani UNHCR hapa Geneva, Uswisi, ambapo amekutana na mkuu wa shirika hilo Antonio Guterres na kufanya naye mazungumzo. Baada ya mazungumzo hayo, Bwana Guterres amempongeza Rais Kikwete kwa mchango mkubwa ambao Tanzania inautoa katika kuwahudumia na kuwajali wakimbizi, hasa wakati huu ambapo wakimbizi 78,000 kutoka nchini Burundi wamehifadhiwa Tanzania na idadi kubwa ya wakimbizi hao wamepewa uraia nchini Tanzania baada ya kuishi kwa muda mrefu.
Is a country that has always been a symbol of stability, and because of that, Tanzania has received waves and waves of refugees, and always with a lot of generosity and solidarity. To the extent that 170,000 Burundians have granted nationality by a decision of His Excellency President Kikwete.
Anasema imekuwa ni nchi yenye amani na mshikamano mkubwa, na kutokana na hilo Tanzania imekuwa ikipokea makundi makubwa ya wakimbizi kwa kiasi kwamba wakimbizi 170,000 kutoka Burundi wamepewa uraia nchini Tanzania kutokana na uamuzi uliofanywa na Rais Jakaya Kikwete.
And that is the reason why in the history of refugee protection, I think not only Tanzania, but in particular President Kikwete will become always a very important symbol of generosity, of hospitality, and a symbol that I would hope in this world where so many xenophobic demonstrations exist,
Na hii ndiyo sababu katika historia ya kuwasaidia na kuwakinga wakimbizi, sio tu kwa Tanzania bali kwa Rais Kikwete mwenyewe, itabaki kwa mfano wa kuigwa wa ubinadamu na ukarimu, na pia ni mfano kwa dunia ambayo imekumbwa na matatizo ya binadamu kuchukiana na hivyo kujifunza kutoka Tanzania.
by decision of His Excellency President Kikwete. And that is the reason why in the history of refugee protection, I think not only Tanzania, but in particular President Kikwete will become always a very important symbol of generosity, of hospitality, and a symbol that I would hope in this world where so many xenophobic demonstrations exist.
Naye Rais Jakaya Kikwete amelishukuru shirika la wakimbizi duniani UNHCR kwa juhudi zake katika kuwahudumia wakimbizi hususan waliopo Tanzania na kutoa wito kwa juhudi hizo zinapaswa kuendelezwa.
Because we receive many refugees from the neighbor countries when they have situations of conflict, and we have the UNHCR as a partner assisting us in managing them and helping them settle properly and live there happily thereafter.
Tunapokea wakimbizi wengi kutoka kwa nchi jirani wakati zinapokabiliwa na migogoro, na kwa sababu hiyo kuna shirika la wakimbizi duniani UNHCR ambalo linatusaidia kuhakikisha wanaishi vizuri, wanapata huduma na wanapata mahitaji muhimu.
So that's that I see. Well, we have discussions, we discuss our cooperation and see how we could continue to work together. We now have some refugees from Burundi, these areas that we discussed.
Tumekuwa na majadiliano na mkuu wa UNHCR wakati huu ambapo tuna wakimbizi kutoka Burundi, na haya ndiyo maeneo ambayo tumejadiliana.
Well, we expect from the international continuing support. As you know, we are playing host to them because that's their first country of call after they ran away from situations of insecurity in their own countries.
Tunachokitarajia kutoka kwa jumuiya ya kimataifa ni kuunga mkono katika jukumu hili. Unajua, sisi ndiyo kimbilio kwa wakimbizi walio jirani zetu, hasa pale kunapotokea machafuko nchini kwao.
But all the time we receive refugees, we've been working with the international community, supporting us with their services. Because, you know, we're not that rich country.
Lakini wakati wote tunapopokea wakimbizi, tumekuwa tukipokea misaada kutoka jumuiya ya kimataifa.
So when you add another burden for us to take care of these people, it will become just too much.
Unajua, sisi bado ni nchi maskini. Kwa hiyo tunapopokea mzigo wa kuangalia watu unakuwa ni mzigo mzito kwetu.
So normally we get tents from the UNHCR, other support services from the international community.
Kwa hiyo tumekuwa tukipata mahema kutoka shirika la wakimbizi duniani UNHCR na huduma nyingine kutoka jumuiya za kimataifa.
We want them to play their part. This time there's been a bit slow. So I think if they can expedite the processes and move in quickly, that will be better for us, but also more important for refugees who we are because they are living in conditions that leave much to be desired.
Tungependa jumuiya ya kimataifa itekeleze jukumu hili. Kwa wakati huu kumekuwa na ucheleweshwaji kidogo.
We always pray for a better future.
Kwa hiyo kama wataongeza kutoa misaada itakuwa ni vyema kwetu, lakini zaidi ya wakimbizi ambao tumewahifadhi na wanahitaji kupata misaada kutoka kwetu kutokana na kuishi katika hali isiyokuwa nzuri.
We cannot say there's going to be another wave of refugees. When we had this last wave and they all left, we thought we have seen the end of it. But we are again beginning to see them. Essentially what we are praying for is that we don't see
Siku zote tunaombea kuwepo hali nzuri. Mara ya mwisho walipokuwa tukawapokea na baadaye walipoondoka tuliomba isitokee tena.
a bigger influx of refugees. So that's why we are working with the political leaders in Burundi to prevent that from happening.
Wakaja nchini kwetu, lakini walikuja tena kwa idadi kubwa.
If we get an amicable understanding or settlement with the political leaders, then there will be no manufacturing of more refugees.
Imebidi tuwapokee, lakini tungependa baada ya hawa wa sasa kuondoka isitokee tena.
That's our prayers. And let be
Ndiyo maana tunaongea na viongozi wa kisiasa nchini Burundi ili kuzuia jambo hili lisitokee tena.
I just
Kama mazungumzo yetu yatafanikiwa, ni matumaini yetu hakutakuwa na wakimbizi tena, na hayo ndiyo maombi yetu.
Nyakati za jioni, Rais Jakaya Kikwete amezungumza na Watanzania waishio hapa Geneva. Watanzania hawa wameunda umoja uitwao Tanzania Association in Switzerland, kwa kifupi TASI. Umoja huu ulianzishwa mwaka 2008 na mpaka sasa una jumla ya wanachama 61. Akizungumza kabla ya Rais Kikwete, mwenyekiti wa umoja huu Mchungaji Elieshi Mangure amempongeza Rais Kikwete kwa kazi kubwa aliyoifanya kuiongoza Tanzania kwa muda wote wa uongozi wake wa miaka 10, lakini pia akaeleza mchango wa TASI ambao imeutoa kuchangia maendeleo ya Tanzania.
Toka mwaka 2011 hadi mwaka huu, TASI imefanya harambee na kuchangia shughuli mbalimbali hasa za kielimu kule nyumbani, zikilenga watoto walio katika mazingira duni au hatarishi. Mifano michache, tumeweza kutoa michango ya madawati kwa shule ya Bembereza kule Bukoba, kulipa ada kwa watoto yatima Samaritan Village kule Arusha, kutoa vifaa vya ofisi na ada kwa Mtoni Diaconic Center Dar es Salaam, kutoa msaada wa matibabu na lishe kwa mapacha wanne waliozaliwa kule Mbeya, kutoa ada ya masomo kwa watoto wa Mission of Hope kule Arusha, na vifaa vya ofisi na maji salama kwa kituo cha Neema Orphanage kilichoko Dar es Salaam. Misaada hii husimamiwa na kufikishwa kwa walengwa kupitia wanatasi waliorudi nyumbani baada ya kustaafu au kumaliza muda wa utumishi wao hapa Uswisi. Kwa maana nyingine ni mabalozi wa TASI kule nyumbani. Mheshimiwa Rais, niombe kusema kuwa changamoto kubwa tulio nayo sisi kama TASI ni jinsi ya kuwafikia Watanzania wengine walioko hapa Uswisi ili kujiunga na chama. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua tuliofikia na kwa ushirikiano mzuri tulio nao na ubalozi wetu ambao Mheshimiwa Balozi Mwero ni mlezi wa TASI. Tunaamini pamoja tutaweza kuweka mipango mikakati zaidi kwa ajili ya maendeleo ya watu wa nchi yetu.
Kwa upande wake, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, pamoja na kuwapongeza Watanzania hao waishio Geneva Uswisi kwa umoja wao, ameeleza kwa kifupi kuhusu mafanikio yaliyopatikana Tanzania katika kipindi cha miaka 10 ya uongozi wake katika nyanja mbalimbali za kiuchumi, kijamii na kisiasa, huku akibainisha kuwa kutokana na mafanikio hayo sasa Tanzania inajiandaa kuondoka katika kundi la nchi masikini zaidi duniani na kuingia katika kundi la nchi za uchumi wa kati.
Na barani Afrika, katika kipindi cha miaka 10 pato la taifa limeongezeka mara tatu kutoka dola bilioni 14.4 hadi dola bilioni 49.2, dola bilioni 50. Kadhalika, pato la wastani la Mtanzania limeongezeka kutoka dola 375 hadi 1038. IMF inasema ni 1066, lakini kitu significant hapo ni kwamba tukifikia dola 1096 tutakuwa tumeingia kwa middle income country, na kwa hiyo bado kama dola 30 hivi tunafika huko, tutatoka kwenye kundi la nchi maskini sana. Tunapoangalia structure ya kukua kwa uchumi wa Tanzania, Naona kwamba sekta nyingi hizi zinakuwa kwa kasi kubwa, lakini sekta ya kilimo kasi yake ya kukua ni ndogo, na kwa vile maskini wengi wako vijijini, ndio maana tumeweka mkazo mkubwa kwenye kukuza. Kwanza, 75% ya Watanzania wanaishi vijijini, wanategemea kilimo, na kwa sababu kasi yake ni ndogo, kwa hiyo unapozungumzia maskini wengi watakuwa vijijini, ndio maana tumeweka mkazo mkubwa kwenye kuleta mageuzi ya kilimo. Tumechukua initiatives mbalimbali, Agricultural Sector Development Program, Kilimo Kwanza, SAGCOT, tumeweka a number of initiatives ambazo zitatusaidia kufanya mabadiliko makubwa kwenye kilimo kwa haraka. Kweli mafanikio yanaanza kuonekana, tunajitosheleza kwa chakula sasa. Mwaka wa jana tulikuwa 118% self sufficiency, mwaka uliopita tumefikia 125% ukilinganisha na 95% 2005. Tatizo letu kubwa sasa ni maghala ya kuhifadhi chakula ambalo nalo tunalishughulikia. Tuna urafiki na nchi zote duniani na mashirika yote ya kimataifa. Kama jirani pale kuna tatizo pale Burundi tunahangaika nalo, nadhani tutafika nalo mahali pazuri. Tuna wakimbizi wapya 87,000 kutoka Burundi na 78,000 kutoka Burundi. Matumaini yetu ni kwamba mazungumzo ambayo tunaendelea nayo na viongozi wa kisiasa wa Burundi yakifanikiwa, na wakimbizi hawa wataondoka. Hawa wakimbizi ni wale ambao wamekuwa na haraka, kwa sababu kweli hali pale Burundi haija deteriorate kufikia mahali kwamba kuna tishio kubwa la kiusalama. Sasa tukiuliza kwa nini imeondoka, nasema nchi yetu tunaijua. Maadamu mambo yameanza hivi, yatakuja kuwa mabaya zaidi, kwa sisi tumeamua kuwahi.
Rais Kikwete pia amewahusia Watanzania hao waishio mjini Geneva, Uswisi kukumbuka nyumbani kwa kuhakikisha wanachokipata wanawekeza, hususan katika kujenga makazi yao ya kuishi ili pindi warejeapo nyumbani wasiaibike.
Msisahau sana, na jambo la msingi ni kutengeneza mazingira mazuri ya kwenu. Jambo la msingi, saidieni ndugu zenu nao waweze kuinuka. Dola 100 kule nyumbani zinamwezesha kijana kusoma. Kwa hiyo kumbukeni wazazi wenu, kumbukeni ndugu zenu. Haya ndio tunayotaka kutoka kwenu. Changieni maendeleo ya nyumbani. Namna moja wapo kuchangia maendeleo ya nyumbani, mkiliona jambo lolote jema linaweza kuwa na manufaa kwa Tanzania, lielekezeni Tanzania. Kwenye mashirika mnayofanya kazi huko, mkiona kuna kitu mnachoweza kukisukuma, kisukumeni. Wenzenu wa Nigeria hawana haya, wa Ghana hawana haya, wa Senegal hawana haya, wa Tanzania tu ndio hawafanyi hivyo. Sasa haya ni mambo ya aibu. Maana lazima usaidie kujenga kwenu. Siku moja nilikwenda Marekani pale, Tanzania mmoja anasema vipi mzee, nyumbani kuzuri turudi. Nikamwambia uliomwachia nchi yako kukujengea ni nani ili ikiwa nzuri wewe urudi?
Hayo ndiyo yaliyojiri wakati wa ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alipofanya ziara mjini Geneva, Uswisi kati ya Julai 14 na Julai 18 mwaka 2015. Nataraji kipindi hiki kimekuwezesha kujua kazi iliyofanywa na rais na manufaa yake. Kipindi hiki pia kinapatikana kwenye mtandao. Tembelea tovuti rasmi ya Ikulu ambayo ni www.ikulu.go.tz na uende moja kwa moja kwenye YouTube channel, au waweza kukitafuta moja kwa moja kupitia YouTube. Waweza pia kukiangalia kupitia mitandao ya kijamii hususan blogs. Mwisho wa makala hii kwa leo. Kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu, mimi ni Gerson Msigwa.